Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mama Dangote pamoja na Zuchu Zuhura Kopa. Tunafahamu jana Mama Dangote alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa ambako alizaliwa tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka ndo siufahamu vizuri. Nadhani kwa wale ambao wanaofahamu mwaka wake basi wanaweza kuweka sehemu ya comment hapo na mimi nikawa nimefahamu, kwa sababu wengi tu wanabashiri hapa na pale, lakini yeye mwenyewe hajawahi kutamka kwamba bwana mimi nimezaliwa mwaka gani, lakini tunafahamu tu siku pamoja na mwezi ambao alizaliwa, mwezi wa 7 tarehe 7. Alizaliwa mwezi mmoja na tarehe 1 na Tanasha Donna Oketch, alizaliwa mwezi mmoja na tarehe 1 na Faima na mastaa wengine kadha wa kadha. Unaona bwana. Kwa hiyo tunafahamu Zuchu kama Diamond Platnumz ambavyo alisema siku za hivi karibuni kwamba yeye ni husband wa Zuchu. Kwa maana yake Zuchu ni mkwe wa Mama Dangote. Kwa kama sasa Zuchu ni mtoto au ni mkwe wa Mama Dangote, basi lazima na yeye tunategemea kabisa kwamba atafanya kitu kwenye hiyo siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya mama mkwe wake. Unaona bwana. Na kweli amefanya kitu, ameweza kumpost Mama Dangote kwenye akaunti yake ya Instagram, lakini sasa maoni ndo amekuwa ni mengi sana. Na mengi wana mcheka Zuchu, wengine wanamuona kama Zuchu anajipendekeza kwenye familia, kwa sababu tunafahamu Zuchu na hii familia kidogo kuna story ambayo kuna tetesi ambazo kwamba hawako vizuri. Kwamba bwana hii familia haimtaki Zuchu, hii familia inamuona Zuchu kama hafai kuolewa na Diamond Platnumz, bali anayefaa kuolewa na Diamond ni Alia. Zipo story kama hizo sana tu, na ndio maana watu wanasema pia hata ukiangalia kwenye party nyingi ambazo zinafanywa na hii familia, basi huwezi ukakuta wamempa mwaliko Zuchu. Unaona bwana, wanampaga sana mwaliko Alia. So hata kwenye party pia za Zuchu huwezi kuwakuta wale wanafamilia wanajumuika. Tuliona Zuchu alikuwa anatambulisha nyimbo zake mbili, lakini familia haikuweza kufika, na zingine nyingi tu ambazo Zuchu aga anazifanya, basi hatumuoni Esma wala hatumuoni Mama Dangote. Kwa hiyo inatupelekea tuamini kwamba kweli inawezekana kwenye familia kuna kaugomvi ambao kanaendelea kati ya Zuchu na wao. Sasa Zuchu ameweza kumpost Mama Dangote kwenye akaunti yake Instagram, alafu anakuja na kusema kwamba happy birthday mama. Happy birthday mama Kamanda. Lakini alikuwa amesha kwamba mama Kamanda. Sasa ameandika mama Kamanda. Anasema happy birthday mama Kamanda. Allah akupe furaha na afya na kila hitaji la maisha yako. Akamtagi Mama Dangote. Unaona bwana kwamba happy birthday mama Kamanda. Kamanda manake ni Diamond Platnumz. Na anasema Allah akupe furaha na afya na kila hitaji la maisha yako. Huyu akaja akasema kwamba ungesema mama mkwe, anasema ungepungukiwa na nini labda. Huyu akaja akasema una nini lakini wewe, kwa sababu kwamba sijibane sana au sio? Kwa sababu kwamba hata mimi nashangaa. Kwa sababu kwamba endelea kubembeleza ugali hata siku moja sijaona ukimposti Khadija Kopa. Haya bwana, huyu mwingine akaja akasema kwamba ikifikiaga birthday ya Khadija Kopa unakuaga kipofu, mbona aga anamposti sana. Huyu mwingine akaja akasema kwamba bora Zuchu but Lokole, yani aibu naona mie, yani hawa mastaa bwana sijui wakoje. Wanamuona Dai na mama yake kama ndo sijui kitu gani kwao, kwa sababu hawaposti kabisa wazazi wao, kazi kujikomba komba kwenye familia. Kwa sababu kwamba mbona Diamond alimposti Khadija Kopa kwenye birthday yake. Anasema acheni wivu wa kishamba, pumbavu zenu nyie, roho zinawauma. Zuchu kuwa mmiliki mwenza wa Mondi. Anasema kwamba mnaumia sana. Mnaumia nini sasa wakati binti katoa nyimbo mbili na zinasumbua kweli kweli kwenye digital, na hizo hela Diamond ana mgao wake pia. Mama Dangote anatumia hela hizo hizo anazoziingiza Zuchu kupitia show, mauzo ya nyimbo pamoja na ubalozi. Kwa hiyo Zuchu ni madini ambayo yanaheshimiwa sana kwenye ile familia. Pumbavu zenu kabisa nyie msiojitambua. Huyu mwingine akaja akasema kwamba mbona waga anamposti tu sana Kwa sababu kwamba wacha wivu wa kijinga, ina maana hujaona Zuchu akimposti mama yake kwenye happy birthday yake. Anasema hata Monde alimposti Khadija Kopa siku ya birthday yake. Kwa sababu kwamba hivi umeielewa comment yangu, lakini isome tena kwa umakini alafu utaelewa niko upande gani, kisha njoo nijibu. Mwingine akaja akasema kwamba happy birthday mama mkwe, wacha kujificha ficha Zuchu, toboa siri watu wote wafahamu. Kwamba watu wanamtaka Zuchu aseme happy birthday mama mkwe na sio happy birthday mama kamanda. Mama kamanda which, mama kamanda where, mama kamanda what, mama kamanda, mama kamanda who, mama kamanda whose, mama kamanda was, mama kamanda who. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje, I love you mama mkwe. Mwingine akaja akasema maisha marefu kwake, kwa sababu kwamba happy birthday mama Dangote, kwa sababu kwamba mama ni mama, kwa sababu kwamba na mkwe wangu leo, kwamba na mkwe wangu leo ni siku yake ya kuzaliwa. Kwa hiyo okay, huyu ni Rayvanny Fake anasema na mke wangu leo ni siku yake ya kuzaliwa, kwa hiyo msisahau kumposti. Anasema ila mimi sitaposti kwa kweli. Huyo ni Rayvanny Fake au shabiki wa Rayvanny. Anasema kwamba leo mke wangu Fahyma ni siku yake ya kuzaliwa. Lakini msisahau ninyi kumposti, ila mimi sitamposti kwa kweli. Mwingine akaja akasema happy birthday kwake, kwa sababu kwamba basi leo itakuwa birthday ya Tanasha, basi leo itakuwa birthday ya Tanasha Donna Oketch. Kwa sababu kwamba happy birthday mama Dangote, happy birthday kwake. Kuna saa tunasherehekea birthday pamoja na mama Dangote. Happy birthday mama D. Mwingine akaja akasema happy birthday kwake, tunampenda sana mama Dangote. Ni baadhi ya comment za watu. Wewe sijui una maoni gani, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.